Habari gani wanafamilia 2GETHER online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Upendo wa Romy 3D kwa Shilole ni mkubwa sana. Upendo wa Romy 3D kwa Shilole ni mkubwa sana.
Hapo ameamua kusimama na Shilole baada ya kumwona Uchebe anamuongea vibaya. Anajua ile kusema kwamba cha ajabu kazidi ubonge, ila kwenye mziki bado sana. Kwa hiyo kusema kwa siri, yani mtu ana Shilole akishamfanyia kitu, yani mtu kama vile anachanganyikiwa, yani kama vile akili haikai sawa, anakaa anaweseka kila siku, anawaza hivi, mimi jamani, mbona kama vile kisha kuacha, yani akili yako inakaa vile haiko sawa.
Kwamba Shilole akisha kuacha
Kwa na Romy anataka kutuaminisha kwamba Uchebe asili akili bado haijakaa sawa, kashachanganyikiwa.
kachanganyikiwa.
Kwa hiyo na Numziwana kuna kipindi fulani alianza mpaka kaitoka polisi kitu kama vile alitoka rudi polisi nini wakatafuta.
Nakumbukaga yako kakesikesi eh.
Kwa hiyo na yeye alikuwa anaanza tena kurudi tena kwa Shilole, mara Zuena nakupenda, mara si nini, tumetoka mbali
Kwa maana yake Shilole inaonekana kuna kitu fulani hivi ambacho aga anawapa wanaume kinawachanganya.
special. Yani akili inakuwa bado, yani unakuwa tunamwaza mara kwa mara ukilala na anakujia ndotoni. Mtoto Waigunga huyu lazima kidogo mahaba mazito, msimchukulie poa.
Ndio nashangaa ile ule ukiwaza na kulala miaka nudi miaka nenda.
Kusinzia ndugu yangu, kuimba wewe ulifutia
Usinzia ninakuwaza. Miaka rudi miaka nenda.
Kuimba ndugu yangu si kwa nini unalazimishaga?
Kwa maana yake yaani mimi nakuwa nakupa melody alafu unakumbuka na
Unapenda muziki lakini kuimba huwezi. Nasinzia nikikuwaza.
miaka rudi miaka nenda. Kwa maana yake wale jamaa hawalali wanamuwaza.
Wanakuwa wanateseka, wanamkumbuka. Sasa unajua kumfuatilia mtu ambaye umeshaachana naye ni tafasiri tosha kabisa kwamba wewe bado huja move on, bado maisha yanakusumbua
Huja move on. Bwana Uchebe kupitia akaunti yake ya Instagram yeye aliweza tu kuandika kwamba anasema cha ajabu kazidi ubonge ila kwenye mziki bado sana.
bado sana.
Cha ajabu kazidi ubonge ila kwenye mziki bado sana. Tukatafasiri kwamba amemponda Shilole. Sasa mume wa Shilole Romy 3D akaja akamjibu Uchebe kwa kumwambia kwamba barua ya wazi kwenda kwa mke wangu Shilole, naomba usije ukafikiria kuniacha, maana kila uliyemwacha amechanganyikiwa.
Si Uchebe
Naomba usije ukafikiria kuniacha, maana kila uliyemwacha amechanganyikiwa. Na Mungu anisaidie wote tuseme amen. Povu ruksa.
Kwamba Shilole usije ukasubutu hata siku moja kuniambia kwamba sikutaki tena ukaniacha, maana wote ambao umeshawatamkia maneno na ukawaacha hali zao sio nzuri sasa hivi. Ni watu ambao wamekuwa na msongo wa mawazo, ni watu ambao wanaongea vitu ambavyo vieleweki, wakina say ayeye, yani ile ayeye unakuta akiwa akimwona Uchebe kaandika say ayeye, anahisi hapa tayari kimeumana, huyu tayari akili imeshavurugika sasa hivi, hayuko sawa kabisa hata kidogo. Ndio maana nasema kwamba nakuomba mke wangu usije ukaniacha, kwa sababu kila uliyemwacha si kashachanganyikiwa, si Numziwanda, si Uchebe, wala wengine ambao tuwafahamu.
Huyu hapa anasema kwamba dawa wavulana wa dawa mna maneno sana. Na shauri dada zetu msizae vitoto kama hivi. Viromi 3D. Na washauri dada zetu msizae watoto kama hivi.
Tusizeke kama Karomi.
Mna maneno.
Kwa vijana hawafanyi kazi, wanatafuta kitonga, wanatafuta tu yani mteremko, sehemu ambapo watakuwa wanaishi, wanakula kujigaragaza.
Mnatafuta mserereko. Watu wanaona kama Romy 3D ametekwa na wali. Wali maharage, nyama ya kuku.
Minofu, nyama, nyama ya kuuza nini, biriani vipi umepika biriani? Kana wanauliza biriani ipo. Kwa sababu ndo watu wanaamini kwamba msukumo wa msosi ndo unakapelekea kashikaji kaendelee kubaki pale na kujitetea. Naomba Shilole sio kaniacha, kwa sababu kaniacha mafuta haya msosi nitapata wapi tena jamani mimi? Kumbe unakuta hata anapigaga na banduaga gazeti la mwisho ndo anakula.
Huyu hapa anasema kwamba kupenda ruksa, kufikwa na mahaba ni maelewano kati yenu wawili, ila bakisha akiba maneno, kuwa kidume, kuwa na maneno kwamba kuna maneno mengine wanatamka wavulana hata kama umepatwa vipi na mapenzi, lakini chunga kuyaonesha waziwazi. Hawa viumbe uwaga wanaota mapembe. Hebu shtuka Romy 3D, usiwe kama Zomboko. Umeingia mjini leo, na rori la mapenzi.
Akae kwa kutulia kwamba hayo maneno tukao waseme vijana ambao bado wanatongozana, mwambie mpenzi wako hivyo, lakini wewe ambao kwenye ndoa afu naongea maneno kama hayo, sio kaniacha mimi nakupenda,
Nimependa sana ujumbe. Anasema kupenda ruksa, kufikwa na mahaba ni maelewano dogo kati yenu wawili, ila bakisha akiba
ya maneno.
kuwa kidume. Kuna maneno mengine wanatamka wavulana, hata kama umepatwa vipi na mapenzi, lakini chunga kuionyesha waziwazi. Hawa viumbe waga wanaota mapembe.
No,
Hebu shtuka, usiwe kama Zomboko, umeingia mjini leo na rori la mapenzi.
kaa kwa kutulia. Ushauri mzuri.
Ni kwamba hawa viumbe wanaotaka mapembe,
Huwa waaminiki. Mwanamke ukimsifia afu kuonyesha kama unampenda kweli, ndio ile mwanzo kukupanda kichwani, anakuwa kuheshimu kwa sababu anajua kumbe hapa ananipenda, hawezi akachomoa.
wanaota mapembe. Nimeshamshika.
Alafu ananipenda, afu tena hapa kwangu sometimes anakulaga tu msosi kujigaragaza, kama anavyosema Shishi Food kwamba kula kujigaragaza. Sasa hicho kitu unakuta mwanamke kinampa kifua, anajaa, sema mimi siwezi nikaacha mwanamke huyu mwanaume, kwa anakufanyia tabisa ambavyo hukutegemea kufanyiwa. Kwa hiyo ndio bidi tushtuke.
Haya, mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema da, haya bwana nyie, kwa sababu kwamba dongo la mtu hilo. Mwingine anasema kwamba yule anamisi kula kujigaragaza tatizo, ndio maana siku hizi njaa kali mtaani.
Ndio maana naamua kurusha vijembe. Uchebe. Kwani Uchebe si ana auto spare yake, anauza vifaa vya garage, kuna vifaa vya magari, kuna garage pia, pesa.
Yaani yule Uchebe kwa kifupi, pesa kula nayo.
Yaani manake aweza akakoswa kwa sababu kama anaishi analipa kodi mwenyewe, pango, anafanya nini, kila kitu maisha yanaendelea kama kawaida. Alafu atokee mtu aseme kwamba eti mwamba ana maisha magumu, mimi nakuwa nakataa kabisa.
Hasa kama wanawake ambao unaona tu mjini na nini, lakini anaishi kwenye nyumba. Leo nimemsikia nani huyo Officially anasema yeye ndo alikuwa anakaa pale kwenye nyumba ya Harmonize na alikuwa analipa milioni 3 kwa mwezi.
Usharini. Yeah. Kwa mwezi ya. Sasa jiulize na kujiuliza sasa kama anatoa wapi pesa, ana harakati, anakuambia mimi ni msanii.
Milioni 3 kwa mwezi, kwa mwaka milioni 36.
Msanii ukiangalia nyimbo yake labda hata na views 30,000 na miaka mitatu. Sasa anapataje pesa huyu? Na unaanza kuwaza.
Kwa hiyo unaanza mjini harakati.
Kwa hiyo ukuta mtu
Kwa hata Uchebe usimdharau. Usije ukamuona pale Uchebe.
ana mitiskasi nyingi ambazo za kuingiza pesa.
Usije ukamuona pale Uchebe ukasema ni mtu ambaye anamishi kula kujigaragaza. Ana hela yule.
Yeye ana hela, uhakika kabisa maisha upo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.